Wakenya kote ulimwenguni waliukaribisha mwaka mpya kwa njia tofauti. Kunao waliokesha makanisani, wengine wakisalia nyumbani, huku wengine wakifika katika maeneo ya burudani kusakata densi ya kuuaga na kuukaribisha mwaka. Ben Kirui alijiunga na baadhi ya Wakenya kwa mkesho wa kuukaribisha mwaka wa 2023.
Maeneo ya burudani katika miji tofauti nchini yalijaa pomoni, huku Wakenya wakifurika kusakata densi ya kupiga teke mwaka wa 2022 na kuukaribisha mwaka wa 2023. Mashabiki wa kituo cha Inooro FM, mojawapo ya stesheni zilizo chini ya mwavuli wa kampuni ya Royal Media, walipata fursa ya kipekee ya kutangamana na watangazaji wanaowaenzi kuukaribisha mwaka mpya.
Na tumefurahia sana kwa Royal Media venye imejitolea kuja hapa Mwea kushirikiana na wakaaji wa Mwea, na tumekuwa pamoja na wao Royal Media, Inooro FM na Inooro TV.
Mashabiki wetu tunawaahidi kwamba mwaka wa 2023 utakuwa na mambo mapya, utakuwa na nyimbo, utakuwa na vipindi. Kwa hivyo wakae gangari, wasikilize station yetu ya Inooro na watapenda mwaka wa 2023.
Jijini Nairobi, mamia ya Wakenya wakubwa kwa wadogo walifurika katika hoteli ya Safari Park ambapo wasanii tajika akiwemo Sanaipei Tande walitumbuiza. Na ilipogonga saa 6 juu ya alama, fataki zilirushwa angani katika mtindo ambao watu wengi wanapenda kusherehekea mwaka mpya. Wakenya walielezea matumaini mapya na mwanzo mpya.
I'm really positive for the new year and I hope it's going to be a wonderful year full of blessings. Yeah, I'm just optimistic about the year.
2023, I have a feeling, but it will be a good year.
Well, my expectations are, first of all, everybody should be in gratitude. We need to say thank you to the Lord for bringing us this far, not as just a country, but as individuals.
Wakazi katika kaunti ya Nyeri hawakuachwa nyuma, wakifika katika maeneo ya burudani kuiambia mwaka wa 2022 kwa heri.
Ningeshukuru sana kwa Mungu kutupatia mwaka mpya, na tunaomba uwe na mafanikio na uwe na baraka mingi.
Happy New Year kwa kila mtu, nawaombea mema, naomba pia kila kitu katika Kenya iendelee vizuri katika economy.
Sherehe hizi ziliendelea mchana wa leo huku Wakenya wakipeleka familia zao katika maeneo ya mankuli na kwenye bustani tofauti kujivinjari.
I brought my kids here since today is the first day of the year 2023, and we thank God for this far he has brought us. Last year we were here. It's an amazing place.
We are really blessed today, being the first day of the year, to have a lot of people come from different parts of Nairobi to come and celebrate the first day of the year with their families, because this is a family place, and we usually have unique machines that cut across all ages.
Katika himaya ya milki za Kiarabu, jumba kubwa zaidi ulimwenguni la Burj Khalifa lilivutia umati, fataki zikirushwa angani katika njia ya kuvutia. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa shamra shamra za aina hii tangu kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya COVID-19. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.